Baraza la Wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na Chadema kwa ujumla wametoa tamko kufuatia wanachama wao pamoja na viongozi kukamatwa na jeshi la polisi wakielekea mkoani Mara kuhudhuria katika siku ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, ambapo kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema maadhimisho hayo ilipaswa yafanyike huko mkoani Mara, na hivyo wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekuwa wakielekea huko, lakini wamekuwa wakikumbana na misukosuko barabarani na kukamatwa kufuatia zuio lililowekwa na mahakama. Baraza la Wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema BAWACHA linasikitishwa na kulaani vikali kitendo cha jeshi la polisi kuzuia wanawake waliokuwa wakielekea Musoma kushiriki maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa na wanawake kote duniani kila tarehe 8 ya mwezi Machi. Magari yaliyokuwa yamebeba wanawake na kuzuia njiani ni kosta mbili kutoka Dar es Salaam Gairo, kosta tatu kutoka Dar es Salaam Dumila, kosta mbili kutoka Dar es Salaam Mlandizi na kosta mbili kutoka Kagera Geita. Jambo la kusikitisha zaidi ni kwamba miongoni mwa waliozuiwa wapo Waislamu walio katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na Wakristo walio katika kipindi cha mfungo wa Kwaresma ambao tangu walipozuiwa hawajapata fursa ya kufuturu wala kupata chakula. Vile vile wapo wanawake waliolazimika kusafiri na watoto wao ambao hadi sasa hawajapata chakula wala huduma muhimu kwa watoto. Ibara ya 17 kifungu kidogo cha kwanza Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 inatoa haki kwa kila raia wa Tanzania kusafiri na kuishi kokote ndani ya nchi, kutoka nje ya nchi na kurejea nchini bila kuzuiwa, isipokuwa kwa mujibu wa sheria. Haki hii inalinda uhuru wa kutembea na kusafiri bila bughudha. Kwa msingi huo, zuio lililowekwa na jeshi la polisi ni batili, haramu na halikubaliki katika jamii inayoheshimu haki, demokrasia na utawala wa sheria. Kwa sasa hakuna zuio lolote lile kwa wanachama na viongozi wa Chadema kufanya siasa, kwani lile zuio lisilo la haki lililowekwa na Mahakama Kuu ya Tanzania katika kesi ya Saidi Issa Mohamed na wenzake wawili dhidi ya bodi ya wadhamini wa Chadema kwenye kesi ya madai namba 8960 ya mwaka 2025 bado ambalo kiuhalisia liliwahusu katibu mkuu tu na chama na bodi ya wadhamini wa Chadema kutofanya siasa liliisha mnamo tarehe 10 Disemba 2025. Zuio hilo halikuwahusu viongozi na wanachama wengine wa Chadema. Tunataka ieleweke kuwa jeshi la polisi halina mamlaka yoyote yale ya kisheria kusimamia amri za mahakama katika kesi za madai isipokuwa tu pale mdaiwa anapokutwa amekiuka amri au zuio la mahakama na kutiwa hatiani kwa ukiukwaji huo. Hivyo amri zote za makamanda wa polisi zinazowazuia viongozi na wanachama wa Chadema kuadhimisha siku ya wanawake duniani ni amri batili na zinazokiuka sheria za nchi yetu na zinatoa picha kuwa hata hiyo kesi ya Said Issa Mohamed na wenzake dhidi ya Chadema ni mpango ulioratibiwa na kufadhiliwa na vyombo vya dola ikiwemo jeshi la polisi. Kama jeshi hili la polisi linajua majukumu yake na linatekeleza amri za mahakama, mbona hadi leo halijatekeleza amri ya mahakama kuu katika kesi ya Deodath Soka na wenzake wawili, ambapo iliamuru lichunguze na kubaini kupotezwa kwa Deodath Soka na wenzake wawili ambao walidaiwa kupotea wakati wameitwa kwenda kwenye kituo cha polisi cha Ng'ombe jijini Dar es Salaam. BAWACHA inasisitiza kuwa misafara yote ya wanawake wa Chadema iliyozuiwa imezuiwa na polisi kisiasa na kiubabe. Dawa ya amri batili ni kuzipuuza na vile vile kuchukua hatua za kisheria kuwawajibisha wale wote waliotoa hizo amri, hatua ambayo sisi kama BAWACHA tutaichukua muda si mrefu, na makamanda wote wa polisi wote waliotoa amri hizo watashtakiwa kwa nafasi zao na kudaiwa fidia stahiki. Licha ya vikwazo hivyo, wanawake wataendelea kuadhimisha siku ya wanawake duniani popote walipo, iwe ni kwenye vituo vya polisi, barabarani au katika maeneo mengine, kwa sababu haki ya kuadhimisha siku yao haiwezi kuzuiwa kwa vitisho au mabavu. Aidha, katika mkutano wake wa hivi karibuni, Mama Samia Suluhu Hassan alinukuliwa akisema kuwa hali ya siasa Tanzania ni shwari. Kauli hiyo haiakisi uhalisia wa sasa, ikiwa wanawake wanazuiwa hata kusafiri ndani ya nchi yao kwenda kushiriki maadhimisho halali ya dunia. Pia tunasikitishwa na kitendo cha mwanamke mwenzetu Maulida Anna Komu, mjumbe wa bodi wa wadhamini wa Chadema, ambaye kwa wakati huu amekubali kutumika kama uchochoro wa kuumiza chama chetu kupita kiasi kupitia kesi ya madai, huku akishiriki kimkakati katika mazingira yanayochochea kuzuiwa kwa wanawake kukutana na kushiriki maadhimisho leo. Historia itamhukumu kwa mchango wake katika matukio haya, na kwa kweli ni dhalilisho kwa utu na sifa nzuri ya wanawake wa Chadema. Tunaendelea kusema kuwa sisi wanawake wa Chadema tumefedheheshwa na kitendo hiki cha kuzuia uhuru wetu wa msingi na wa haki na wa kujumuika na kuhamasishana katika kupigania haki na ustawi wa wanawake katika nchi yetu. Hata hivyo, hatutakubali vitisho wala njama zozote zenye nia ovu dhidi ya chama chetu na harakati za wanawake. Tunawasihi wanawake wote nchini kuwa wajasiri, kusimama imara dhidi ya uovu huu na kuadhimisha siku ya wanawake duniani popote walipo.